Tanzania. Wakati mpira ukichezwa huwezi kuona gari kwa namna yoyote ile. Haya, kamaridadi kabisa, ingia ndani kule, hatari! Bao la kwanza Coastal Union walicheza kwa uzuri, ilikuwa ni nafasi ya Abdul Juma Mgunda, anajipongeza hivi sasa. Abdul Hamis, wana Kimanuman, wana wagosi wa kaya hawa, wana mangushi zamani, wamekwisha nyanyuka hivi sasa.
Mvula, nilikwambia dakika 15 kabla tujaenda mapumziko, nilikwambia kwamba kuna mmoja ataweza kupata matokeo kwa jinsi ya tempo ya mchezo inavyokwenda. Tumemwangalia Bushe ameweza kupeleka pasi mpenyezo na tukamwangalia Abdul Hamis kuweza kutumia vizuri nafasi hiyo na kuweza kupata bao. Ni pasi fupi fupi, walitakiwa walinzi wa Biashara United kuwa makini kwa pasi fupi fupi na kuweza kuwazuia Coastal Union. Ni Hamadi Rajab. Hamadi Rajab ameweza kuwasaidia Coastal Union kupata goli la kwanza. Ni kwa mara ya kwanza ndani ya msimu huu Coastal Union anapata goli ndani ya kipindi cha kwanza. United Mara wanavyocheza wanatakiwa sana sana waweze kuweza kulitumia eneo la kati vizuri. Nikiangalia Coastal Union wako wachache sana eneo la kati na Biashara wako wengi wakiweza kutumia vizuri, lakini jinsi wanavyoweza kumark,
Nafasi tena kwa Biashara, weka pale, gol! Goli la pili, 2-0.
nilikwambia lines ni Hafidhi akiweza kutulia basi ana uwezo wa kuweza kutega matokeo. Kamfuata mwalimu wake Juma Mgunda kwa kuweza kumwambia kwamba unaweza kuniamini mechi ya saba. Unaona jinsi alivyo, ni ile ninasema ni hisia dhidi ya mwalimu kwa kuweza kusema asante kwa kuweza kuniamini mechi ya saba, lakini mechi ya leo ya saba ndio nimeweza kukupa goli. Hiyo yote ni uvumilivu. Lakini nikizungumzia goli ni kutokuwa umakini wa beki za Biashara United. Angalia kosa lilikuwa lishafanyika, wakaweza kuweza kublock mpira, lakini Hamadi Waziri alikuwa hajauondoa mpira, aliubakiza ndani ya mbili na Lanzini Hafidhi akatumia uzoefu wake kwa kuweza kufunga ndani ya mbili. Hilo goli limefungwa. Umeona kabisa Lanzini Hafidhi akiweza kutumia nafasi ama makosa yaliyofanywa na Hamadi Waziri. Ni dakika 45, Coastal Union wanaandika goli la pili dhidi ya Biashara ya Mara ndani ya dimba la CCM Mkwakwani.
Na benchi la ufundi la timu ya Biashara sasa wakiweka kumbukumbu ya makosa yaliyojitokeza. Pengine makosa haya hata wewe mtazamaji umeweza kuyashuhudia. Cheza taratibu, bado anajaribu kupanga mashambulizi Coastal Union. Weka tena, bado hatari. Tayari Eli sasa anasema hii haikubaliki. Kibendera kile kilikuwa juu.
Lanzini anatakiwa angalie mstari anapokaa, anatakiwa ajitambue kwamba yuko sehemu gani. Alikuwa eneo sahihi, lakini kisheria 17 ni eneo la kuotea. Ukimwangalia lineman alivyokuwepo na yeye jinsi alivyoweza kuwepo, ni sehemu ambayo ilikuwa ni haki kabisa, alikuwa ameotea.
Walinzi wa Coastal wakipata mpira wanaondosha kwa haraka sana. Bila shaka wamedhamiria pointi tatu muhimu katika mchezo. Hatari, bao la tatu.
Nilikwambia kama wakiweza kutulia Lanzini Hafidhi basi Coastal wataweza kuongoza goli jingine, na ilichotokea ni makosa yaliyofanyika na mlinzi wa Biashara United. Anarudi tena kwenye benchi na kumshukuru mwalimu wake Juma Mgunda kwa kile anasema kumwamini. Lakini nikikwambia Mvula kwamba ni nini kilichotokea chote kile, picha kamili ni jinsi ya walinzi wa Biashara kuweza kufanya uzembe. Tunaona golikipa Daniel Jones akiweza kulaumiana na Abdul Majid Mangalo. Ukiangalia Yusuf Soka aliweza kupiga mpira na Hamadi Waziri anatoa tena nafasi kwa Lanzini yule yule Hafidhi kufunga goli. Ni Hamadi Waziri ameweza kufanya makosa aliyofanya Lanzini Hafidhi kuugusa tu mpira na kufunga. Ukiangalia ilikuwa haina ulazima wa kwenda kubishana naye nguvu ndani ya eneo 18.
Na Rising Hafidhi anaibuka kuwa shujaa na pengine Dr. Mganga huyu Kitambi kama ambavyo umemuona hapo, pamoja na utu uzima wake wote amekwenda kufurahi kwa pamoja. Baraza Anaonekana mambo ni magumu zaidi.
Mwalimu Baraza hawezi akaamini hiki kwa sababu ni dakika 11 tu kutoka mapumziko.